Hapana sababu yako. Hiyo laiti ungejua wangapi wananitongoza.
Mbona umepitiliza mpaka chumbani mume wangu? Mimi nilijua utakaa sebuleni nikutengee chakula nishaivisha. Mume wangu naongea na wewe.
Hivi mwanamke, hivi nafikiri hapa ndani kutakuwa na furaha? Aliyakuwa bado hujapata mtoto, haujanizalia. Hicho chakula ndio furaha kwangu unaona? Sioni faida yoyote. Tunaishi sawa, tuna nyumba nzuri. Nyumba bila mtoto, mali bila mtoto. Inakaaje hiyo mke wangu?
Mbona umefikiria mbali sana mume wangu? Hata mimi sijapenda niwe hivi. Ni mipango ya Mungu. Mungu akipanga ipo siku tutapata mtoto mume wangu.
Nisikilize nikwambie mwanamke, wala usimsingizie Mungu kuhusu hili. Nyie wanawake wa sasa hivi unaweza ukakuta ukitaka kufanya tendo la ndoa unameza yale madawa yenu ili usibebe mimba. Kama hutaki kunizalia basi bora uende kwenu. Sitaki jamu kabisa. Bila mtoto hatuelewani.
Usiwe hivyo mume wangu. Hata mimi sijapenda kuwa hivi. Niliolewa na wewe tu kwa upendo. Si kwa hivyo unavyonifanyia. Hata mimi siwezi kumeza madawa eti nisizae mume wangu. Hapana. Ni matatizo tu pengine. Lakini mume wangu, mbona kila muda nakwambiaga tu twende tukapime tujue nani mwenye shida. Hutaki kunielewa. Kila hapo unaporudi nyumbani ni hasira hivyo hivyo mume wangu. Tutafanyeje? Na mimi sitaki tulumbane. Nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Sawa.
Hebu niache. Sikiliza nikwambie. Hizo ngonjera zako kila siku naongea kama vile unaimba taarabu. Sitaki nizisikie tena. Nimeshachoka na maneno yako ya upuuzi. Sawa? Kama unataka amani humu ndani, beba mimba hata leo ndio utaona kwamba nakupenda. Lakini sasa hivi najuta ni kwa nini nilikuwa wewe mwanamke. Tukapime. Nani amekwambia kwamba mimi sina mbegu? Nilikuwa bado hamjaolewa, labda napiga hata masindano uzazi ushaenda mbali. Achana na mimi bana.
Lakini mume wangu.
Nipisha basi. Tena toka humu ndani. Siuende. Shenzi mmoja wewe.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Hiyo laiti ungejua Fumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena napotezea, na naoshea nao nawajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa nyakanga, nijifunze mapenzi ni yafuzu, ama pakuyachota na mimina, pakukanyaga na sigina. Mimi kunjenje, mapenzi so kipaji changu hii. Na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena napotezea, na naoshea nao na wajua, nikipiga wanapokea, wananitukana na wachekea. Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe.
Halo. Lema, mbona ufiki? Nakusubiria muda sasa. Wai bana. Mm. Aya. Karibu.
Mambo. Nakumisi.
Asante. Shughuli karibu.
Asante rafiki yangu. Ila nimechoka.
Pole, agiza sasa kinywaji unachotumia.
Maji tu rafiki yangu yanatosha, maana kunajua nilikotoka.
Haya.
Labda uangalie mhudumu tu aniletee glasi.
Mhudumu. Ongezee glasi. Ah, shoga yangu mimi nimekuita hapa na majanga kidogo.
Wewe naye majanga gani sasa?
Nikafika nikaita. Nilipoita akaniangalia mwanamke, akanipandisha akanishusha. Akamuuliza, "Baby, huyu ni nani?" Akasema mimi simjui.
We. Acha basi usinitanie wewe.
Kweli.
Sasa baada ya hapo kilitokea nini?
Akaniambia mimi huyu ni rafiki yangu. Tumekutania pale mashineni, akaniomba namba zangu. Basi tukaendelea hivyo. Nikamwambia, wewe, mimi nimesha sex na wewe afu sasa hivi unanikana. Akasema achana naye tuondoke. Wakaondoka, sasa ningefanyaje afu nilikuwa mwenyewe.
Pole sana shoga yangu kwa ile kukuta jana. Jamani, ndio akafikia huko tena.
Ndio.
Kwa hiyo tena hapa mwasiliani naye.
Amesha block namba yangu, shoga yangu. Sasa mimi ningefanyaje? Kwa usipajui.
Rafiki yake nimemuuliza akasema hajamuona. Sasa ningefanya?
Ila kwa kweli pole sana shoga yangu. Hilo sio jambo dogo kumfumania mtu. Ila sasa usijali. Nitajua cha kufanya ili nikusaidie kuhusu hilo. Nitakusaidia wewe, subiria muda ukifika mimi nitajua cha kufanya. Wewe si rafiki yangu lakini nisikilize mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa, hapo tu. Inabidi unyamaze, maana mwanaume kama ndo ameshasema mwenyewe hivyo basi achana naye. Ila tu vumilia, kuna muda naye anaweza akagundua makosa yake akakutafuta. Hiyo ni kwa muda tu. Sawa. Ila nitakusaidia kuhusu hilo.
Una walali. Nikubalie basi Amina.
Mbona lafu sana? Kwani wewe ndala sawa?
Amina. Hebu jaribu kuwa na utu japo kidogo, au uwe na huruma japo kidogo. Ni muda sana tangu tuko wadogo.
Sikiliza nikwambie wewe. Sijui ni vitu gani, sijui ni mtu, sijui ni nini. Sasa sikuelewagi elewagi. Mimi ni mke wa mtu kwa taarifa yako tu.
Mke wa mtu kitu gani Amina?
Mboga za majani. Hujui mke wa mtu kitu gani? Mboga za majani.
Sikiliza basi, sikiliza.
Kusikilize nini bwana?
Tambua yule ametokea kabla yetu.
Kutokea ni nini? Ulikuwa wapi?
Yule katokea kabla yangu. Mimi nilianza kufuatilia wakati gani Amina? Mimi sijali. Alafu mimi nikwambie, mimi ahadi zangu kwako ziko pale pale. Ukinikubalia ukakubali kuwa mke wangu, nitakupa kila kitu, nitakupa maisha mazuri, au tutembea tena peku. Nielewe basi, mimi nakupenda mwenzio, umekaa kwenye moyo wangu, wewe ndio nyonga mkalia ini langu mama. Nielewe basi, mbona unashindwa kunielewa jamani?
Hebu niangalie kwanza. Hata kama ni marehemu afufuka niangalie, naweza nikafanania kuwa mke wako.
Amina, kumbuka Mungu mimi sikuomba niumbe hivi. Sawa? Alafu hata aliyekupa unene huo na hiyo shape ni Mungu ambaye ameniumba na mimi. Sasa ni kwa nini wewe unamdhihaki Mungu jamani? Huoni kama unamkosea Mungu? Acha basi kukufuru. Huu wembamba ndio ni wa kwangu, sijauomba. Wenda aliyeibana furaha yangu mpaka mimi nashindwa kunenepa ni wewe. Wenda nikikupata wewe na mimi nitapata afya kama ya kwako. Nielewe basi.
Sikiliza. Mimi ni mke wa mtu. Usinione kama mboga za majani sokoni ukajua kwamba ukiwa na 200 unanunua 100 nini. Mke wa mtu siku zote walisema ni sumu.
Sikiliza, sawa, mke wa mtu sumu, mimi ni maziwa. Huoni kama tunaweza kuishi?
Au maziwa yako ni maziwa gani ya punda?
Amina. Amina. Nashindwa kunielewa kisa mwanamume mwenyewe hata haeleweki. Unatembea peku mwanamke mzuri.
Sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe, sina bahati na wewe. Ama ndo tuseme jambo sina, nahitaji rudi kwa Nyakanga nijifunze mapenzi ni yafuzu.
Safi tu.
Mzima?
Safi tu mzawe.
Ni nzuri. Unaelekea wapi?
Kwa rafiki yangu hapa mbele.
Hivi Rema, naomba nikuulize kitu. Mbona jibu langu mimi nasubiria kila siku sipati jibu?
Ila shisha kwambia kila kitu kwamba nipe muda.
Rema, kila siku nikupe muda Rema. Shida nini mamangu?
Hata usijali, hakuna shida.
Hapo ndo unazidi kunichanganya Rema.
Come on. Tulia kwanza, nikwambie kitu. Mambo mazuri yataki haraka. Ipo siku tu utalizia na majibu yangu.
Rema, muda unazidi kwenda.
Naomba tu uwe mvumilivu, ipo siku utafurahia na majibu yangu. Sawa? Hata usijali, okay? Nachelewa huku nakopenda. Unaweza kaniacha.
Rema. Rema.
Kisha kwambia kila kitu.
Nikumbatie hata basi mpenzi wangu.
Nachelewa bana, siku nyingine.
Rema. Yeah, nitakusaidia.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba.
Sema pana sababu yako. Hiyo laiti ungejua wangapi wananitongoza na wakataa kwa ajili yako, na sio kwamba maumivu nimeyazoea, nami na moyo wa nyama, hivi kwa nini unanionea? Na sio kwamba ninapenda unavyonipokea, ila sina la kufanya, maana moyoni umeshazamia. Hii na kufumania na kusamea, unarudia na kupokea, warudia tena na pochezea.